Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli hapa baada ya Diamond Platnumz bwana kuwa ameposti hii ni video ambayo inamuonesha kiwa yeye ameletewa zawadi na mwanadada Zuchu na ameposti kupitia akaunti yake Instagram kwenye Insta story. So hizi ni zawadi ambazo Diamond Platnumz bwana akaweza kuzionyesha, na mimi nikasema si mbaya, hebu acha nikusogezee mwana Together tuweze kuona hizi zawadi ambazo Zuchu kamletea mwanaume wake katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini Zuchu bado anamkumbuka mwanaume wake, kitu ambacho ni kizuri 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 sana. Sasa hapa huyu akaja akasema kwamba dada yenu kajitutumua tayari. Anasema kwamba kashamnunulia bwana kanzu na maua juu. Alafu kuna nyie mpaka leo bado anasema kwamba hebu mwende jamani mkanunue vitu kwa waume zenu. Yakaja akasema kwamba kwa nini aonge na kwa nini asiongwe yeye? Wazanzibari anatutia aibu, sisi hatuhongi bwana. Yakaja akasema pia kwamba anajiita Neema. Akaja akasema ana target zake, anajua atapata mara mbili yake. Kuonga inategemeana na unamuonga nani. By the way, huyu ndo kitu ambacho exactly nilichokisema mimi. Kwamba bwana, unapokuwa na mwanaume basi jaribu kumfurahisha hata siku moja, hata kwa pesa yake mwenyewe. Amekupa milioni 2, chukua 500,000, kamnunulie vitu fulani mletee, alafu sema baby this is for you. Ni surprise yako. Ni surprise yangu kwako. Basi siku nyingine atakupatia milioni 5, 6, 8 kwa sababu tu ya kale 500,000 kako ambako likapeleka kwake. Kwa hiyo ndo hivyo. Huyu hapa pia anasema Zuchu ana target zake mwenyewe, anajua atapata mara mbili yake. Kuhonga inategemeana na unamuhonga nani. Yakaja akasema kwa Diamond Platnumz huyu atambulia kupigwa matukio tu, lakini hatapata zawadi. Yakaja akasema jamani, wewe hujawahi nunuliwa zawadi na mpenzi wako, mbona Zuchu akifanya mnaona kitu kikubwa sana? Tafuta demu anakupenda. Anasema kwamba I will be used to this. Yakaja akasema kwamba wewe unajua, unamjua Simba kwamba wewe unajua Simba amempea ngapi? Kwamba bwana mpaka Zuchu kuja kutoa hivyo kwa Diamond Platnumz. Je, Diamond Platnumz yeye mnajua ametoa ngapi? Huyu akaja akasema kwamba she is there for love not for his money like others, kwamba bwana Zuchu yuko kwa Diamond Platnumz kwa upendo, kwa mapenzi na sio pesa kama ambavyo ilivyo kwa wengine. Hasa kwamba hii ndio maana binti anaonesha anamjali sana jamaa. Ndio maana binti anaonekana anamjali sana jamaa. Binti ni mtu wa kujali sana. So hapa anasema kwamba Zuchu hayuko pale kwa pesa, bali yuko pale kwa upendo. Ndio maana Zuchu anamjali sana jamaa. Zuchu anaonekana ni mtu wa kujali. Yakaja akasema wacha kuzungumzia maisha ya watu wewe, wakati ya kwako yanakushinda. Yakaja akasema pia kwamba yes, that is love. Sio kama yule tunajua ana ngoja kupewa. Naona bwana. So huyu hapa anasema hiyo ndio inaitwa mapenzi. Sio kama mwingine. Nadhani hapo anamaanisha Zari nini? Kwamba Zari yeye siku zote anangoja kupewa tu. By the way, sasa ishaachana. Kwa kama ameshaachana, it means kwamba Zari Boss Lady hawezi kununua kitu eti akasema nampa Diamond Platnumz kama zawadi. How? When? Which who? Zawadi whom? Unajua zile. Kwa hiyo manake Zari Boss Lady yeye anasubiria tu kupewa na Diamond Platnumz no matter what. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba Zuu, mwache dada wa watu, sisi tunasubiria harusi Disemba. Diamond Platnumz alisema haitapita Disemba, lazima afunge naye ndoa. Naona bwana. So hapa anasema yeye anasubiria Disemba.
ndoa ya kwake Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz bwana aliahidi mashabiki zake kwamba haitapita Disemba lazima atavuta chuma ndani. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe huogopi, akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema kwamba Badri handwriting huogopi. Huyu akaja akasema mashallah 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 mashallah, this is beautiful. Huyu akaja akasema pia kwamba hayo ndiyo mapenzi ya kweli, hayo ndiyo mapenzi ya kweli na sio yale mapenzi ya kitapeli ambayo tunayaona kwa watu wengine. So huyu hapa anamsifia Zuchu kwamba that is a true love, meaning of true love, najua zile. Kwa hiyo kile mapenzi mengine sasa hivi ameshakuwa kinafiki sana. Mapenzi sasa hivi ameshakuwa ya kinafiki sana, pesa mbele sana. Kitu kidogo tu mtu ameshaomba pesa, kitu kidogo tu mtu kashaomba pesa, kwa hiyo inakuwa ni shida tafrani, mambo ni mshikeni mshikeni. Lakini kwa Zuchu kidogo imekuwa ni tofauti, yeye pamoja na Diamond Platnumz mambo ni shega, mambo ni shwari, mambo ni bam bam, wanapendana wenyewe. Hawasikilizi kabisa kuhusiana na ya watu, wanapendana wenyewe, wanajaliana wenyewe. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema haya ndio mapenzi ya kweli. Okay. Huyu akaja akasema mashallah mashallah mashallah, nimependa mwenyewe. So ndio hivyo, hao ni baadhi ya watu wameweza kudondosha komenti zao kwenye hizi zawadi ambazo Zuchu bwana akampelekea Simba la Masimba Dangote katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini bado anakumbukana. Ni jambo la heri, jambo jema, jambo safi ambalo kila mtu amependa kwa kweli. Mimi ni sio mwongeaji sana, hebu niambie kwenye comment section wewe unaionaje hii. Ciao.
Young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.